Nataka nikwambie hivi kwamba kama hauna tabia hizi, ndugu yangu, safari yako ya maisha hapa duniani itakuwa njia panda. Mithali 23:22 inasemaje? Inasema hivi kwamba msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta kwamba wazazi wetu tunawaona ni kama watoto wadogo. Kuna wengi tunawadharau kwa sababu ya uchumi wao uko chini zaidi yetu, kwa sababu wao ni wazee zaidi yetu, au ni maskini zaidi yetu, au ni wadogo zaidi yetu, au inawezekana wanapitia hali ngumu ya magonjwa. Basi kwa sababu unawasaidia, unaanza kutumia kama fimbo ya kuwanyanyasa, kuwatesa na kuwaumiza. Nataka nikwambie hivi, kwa vyovyote vile utakavyowadharau wazazi wako ndivyo unajidhalilisha mwenyewe. Chochote kile unachokifanya kibaya kwa wazazi wako, jua na wewe utafanyiwa, kwa sababu amechimba shimo, amelichimba chini sana na ametumbukia mwenyewe, na kila mmoja atakula kazi ya mikono yake. Leo anza kuheshimu wazazi wako kama unataka waishi miaka mingi na heri duniani. Anza kuheshimu wazazi wako kama unataka ufanikiwe na kuwa nyota hapa duniani. Kumbuka kwamba wazazi wako ni Mungu wa pili kwenye maisha yako. Usipojua siri hiyo, basi kila wakati utakuwa ni mhanga mkubwa wa kusimamia vitu ambavyo vinakuja kukuangamiza hapa duniani. Leo kwa nini haumheshimu baba yako? Leo kwa nini unamdharau mama yako? Leo kwa nini hauwasikilizi? Kila siku wakiongea wewe unawarudia, unawadharau, unawadhalilisha. Lakini kwa namna yote unafanya hivyo, unazuia baraka za Mungu kutembea kwenye maisha yako. Na kile kile unachofanya lazima kije kukurudia. Anza kujirekebisha leo. Nenda ukaombe msamaha kama uliwahi kuwakosea, ili Mungu akusamehe na afungue malango kwa ajili yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.